Dini yetu haitukatazi kumpongeza asiyekuwa Muislamu kwa tabia njema alizonazo katika kaburi ambalo hawezi yoyote katika sisi.
Maisha TV.
Habarika nasi.
Nchi yetu inapitia wakati mgumu, na leo aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo rasmi amezikwa katika nyumba yake, yani katika kaburi ambalo hawezi yoyote katika sisi kuliepuka. Na chumba chetu cha milele kinachotusubiri mimi na wewe, na ujanja wetu, ukaidi wetu, fedhuli wetu, ukorofi wetu na kuchupa kwetu mipaka ya Allah Jalla fi'ala. Rais huyu aliyepita, Allah alikwisha mkadiria aongoze miaka 5 na miezi 5. Hakujua kama angeondoka, na mimi na wewe pia hatujui tunaondoka lini. Kwa miaka 5 ameweza kufanya na akajitahidi kadri ya uwezo wake, tena kazi iliyo nzuri kabisa ya kuijenga taifa lake. Na sisi kama Watanzania tulimpongeza kwa hilo na tutaendelea kumpongeza, na kila tutakapoona miradi yake na mambo mbalimbali aliyotufanyia na akaifanyia nchi yake, tutaendelea kumkumbuka kwa hayo. Binafsi ni rais ambaye ziko sababu zinazonifanya nisimsahau, na barua zake mbili alipokuwa waziri wa ardhi mwaka 2007 mwezi wa 9, nilipokataliwa usajili na kibali cha kujenga shule pale mtaa wa Yombo kwa miaka 5, na walionikataza au walionifanyia kisokorokwino ni Waislamu wenzangu waliokuwa katika sekta ya ardhi. Nilipomwendea kwa siku mbili, aliweza kuniandikia barua, na barua ile ilisainiwa na wasaidizi wake wawili. Na namna alivyowapelekesha, nimeletewa barua mbili ndani ya mwezi mmoja tu wa 9. Barua zote zina muktadha ule ule, zimesainiwa na watu wawili tofauti. Nikaona kidume kawapelekesha mpaka hawajui cha kufanya wasaidizi wake. Kila mmoja akaletea barua ile ile ya kukubaliwa na kupewa kibali cha kujenga, na yeye mwenyewe hajui kama nimetoa barua mbili. Mchecheto ule. Uislamu umetuambia asiyeshukuru watu hawezi kumshukuru hata Allah. Ninayoyaongea sitafuti radhi ya mtu yoyote. Jitahidini sana kuhofia kuwadhania watu dhana mbaya. Baadhi ya Waislamu nikisema hivyo tu wanasema Kishki kabadilika, kabadilika, kawa mtu wa serikali, kashanunuliwa. Hizi ni fikra zako. Mimi mwanadamu kwenye kusema naweza kupatia na naweza kukosea. Na kwa taarifa yako, huu ni mwaka wa 26 tangia nianze dawa. Nimeanza mdogo sana mpaka nimekuwa sasa mtu mzima. Bila shaka katika kipindi cha miaka 26 kuna pahala pengi nimepatia na kuna pahala pengi nimekosea. Wanadamu, hakuna ambaye anapatia moja kwa moja au anakosea moja kwa moja. Kwa utakapoona kuna kitu tumetereza, hebu nifuate, naomba Sheikh hili likoje, nitakuelimisha. Dini yetu haitukatazi kumpongeza asiyekuwa Muislamu kwa tabia njema alizonazo. Hatusemi mambo ya itikadi. Dini yetu inaamini dini sahihi ni ya kwetu na mwenye imani sahihi ni ya kwetu. Na hata kwenda kwa wenzetu nao wanaamini hivyo hivyo kwamba bwana asiyemkubali Yesu hawezi kupata uzima wa milele, na sisi tunaamini asiyemkubali Allah na Muhammad hawezi kupata uzima wa milele. Kwa hiyo siongei masuala ya imani, naongea masuala ya kitaifa. Ameijenga taifa kadri ya uwezo wake, mabarabara, maflyover, mpaka baharini kaingia vivuko mbalimbali, mpaka angani kaingia madege mbalimbali. Cha kushangaza kaingiza mkono wake hata katika misikiti.
Ili kupata habari nyingi zaidi, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike channel yetu.